Kabla ya kuwaimarisha, napenda nijiridhishe. Je, paroko wenu wa kwanza aliitwa nani? Sikiliza vizuri swali. Paroko wenu wa kwanza aliitwa nani?
Paroko wetu wa kwanza aliitwa Faustin Mlelwa.
Hongera. Na askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Askofu mkuu wa kwanza anaitwa Edgar Aristide Maranta.
Edgar Aristides Maranta. Askofu wa kwanza kabisa katika misioni, yaani katika iliyokuwa misioni ya Dar es Salaam anaitwa nani?
Askofu wa kwanza anaitwa Baba Cassius Peace.
Vema sana. Kitabu cha kwanza kabisa katika Agano la Kale ni Ufunuo au Maombolezo?
Kitabu cha kwanza katika Agano la Kale si Ufunuo au Maombolezo, ni Mwanzo.
Vema. Vitabu vitano vya kwanza katika Agano la Kale kwa pamoja vinaitwaje? Wewe simama. Vitabu vitano vya kwanza katika Agano la Kale kwa pamoja vinaitwaje?
Vitabu vya kwanza katika Agano la Kale vinaitwa Musa. Vitabu vya Musa.
Ndio, lakini boresha.
Vitabu vitano vya kwanza katika Agano la Kale vinaitwa vitabu vya Musa.
Wewe ndio.
Vitabu vya kwanza vya kale vinaitwa Musa. Vitabu vya Musa.
Ni kweli, lakini boresha. Wewe kule.
Vitabu vya mwisho, vitabu vya kwanza vinaitwa vitabu vya kale.
Vitabu vya kwanza vya Agano la Kale vinaitwa Torati.
Ya Pengo au ya Ruwaichi?
Vya Musa.
Vema. Asante. Agano la Kale lina manabii wengi. Nabii maarufu kuliko wote wa Agano la Kale ni nani?
Paulo.
Wewe. Wewe.
Nabii Isaka.
Isaka.
Nabii Isaya.
Ya gesi. Leta, leta. Mayo wasaidie. Sio wewe si Mkristo? Sikuulizi kwa usimamizi, nakuuliza kwa Ukristo wako.
Nabii maarufu kwa kitabu cha Agano kwenye Agano la Kale ni Nabii Eliya.
Rudia tena.
Nabii maarufu katika Agano la Kale anaitwa Nabii Eliya.
Vema sana.
Nabii wa mwisho wa Agano la Kale ambaye pia ni nabii wa kwanza wa Agano Jipya ni Paulo au Andrea? Wewe kule mwanzo.
Paulo.
We ane?
Danieli.
Eh?
Danieli.
Kweli. Haya mai.
Ni Yohane Mbatizaji.
Rudia.
Ni Yohane Mbatizaji.
Rudia tena.
Yohane Mbatizaji.
Vema. Mama yake Yohane Mbatizaji ni Maria Magdalena au Maria Salome?
Mama yake Yohane Mbatizaji anaitwa Elizabeth.
Elizabeth. Vema. Na baba yake Yohane Mbatizaji ni nani?
Baba yake Yohane Mbatizaji anaitwa Zakaria.
Zakaria. Vema. Sakramenti ziko 10, zitaje.
Sakramenti hazipo 10 bali zipo 7, nazo ni ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, mpako mtakatifu wa wagonjwa, daraja takatifu la upadre na ndoa.
Ndoa takatifu. Ndoa takatifu.
Daraja takatifu.
Ndoa takatifu. Ndoa ni takatifu.
Ndoa takatifu.
Haya. Swali lingine. Wewe keti keti. Wewe wa mwisho kule. Mapaji ya Roho Mtakatifu ni yepi?
Mapaji ya Roho Mtakatifu ni hekima, akili, nguvu, shauri, ibada, uchaji wa Mungu.
Hayo ni wangapi? Na umekosa moja.
Mapaji ya Roho Mtakatifu ni hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada, uchaji wa Mungu.
Vema. Parokia ya Mavurunza ilianzishwa lini?
Parokia ya Mavurunza ilianzishwa mwaka 2001.
Sasa mnajenga kanisa. Kwa nini? Mnajenga nini? Kwa nini?
Kwa sababu hiyo na misalaba kwa sababu hiyo misalaba 12 12 ili.
Sawa. Haya. Mnajenga kanisa kwa nini?
Tunajenga kanisa kwa sababu ile hapa ni dogo, tunataka tupate ukubwa, tupate kanisa kubwa.
So hapa ni ndogo.
Kwa hapa kwa sisi ni dogo, tunahitaji tupate ukubwa.
Hivi hili ni kanisa eti? Eh? Kwa nini mnajenga kanisa? Sijawasahau eh?
Tunajenga kanisa ili tumwabudu na kumtukuza Mungu Baba Mwenyezi.
Nadhani mnajenga kanisa kwa sababu kanisa lenu la awali lilibomolewa. Ndivyo sivyo? Kanisa lenu la awali na masalia yake yako pale. Yako pale. Kwa hiyo lilipobomolewa lile, mkajibanza hapa kwenye ukumbi wa mpito. Najenga kanisa sasa la kudumu ambalo halitatembelewa tena na barabara libomolewe. Je, ni kitabu gani kinatumiwa kufundishia imani Katoliki?
Kitabu kinachotumika kufundisha imani Katoliki ni Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Ni Katekisimu. Vema. Biblia ya asili. Biblia ya asili ina vitabu vingapi?
Biblia ya asili na vitabu 73.
Na hiyo inapatikana wapi?
Inapatikana katika Agano la Kale na Agano Jipya.
Sawa. Inapatikana katika kanisa gani? La Moravian, la Kiluteri au la Pentekoste? Huyo
Inapatikana Katoliki.
Vema. Kanisa Katoliki limeanzishwa na nani? Kanisa Katoliki limeanzishwa na nani?
Kanisa Katoliki limeanzishwa na Yesu Kristo.
Vema. Yesu aliita mitume 12. Watajeni. Mitume 10 na wangapi? Mitume 12 wataje.
Mitume 12 wa Yesu: Simoni, Andrea, Yakobo mwana wa Zebedayo, Yohane, Filipo, Bartolomayo, Tomaso, Matayo, Yakobo mwana wa Alfayo, Simoni Mkananayo, Yuda Iskarioti.
Vema. Ni mtume yupi alimsaliti Yesu?
Mtume aliyemsaliti Yesu ni Yuda Iskarioti.
Aha. Umepata. Ukiacha mtume Yuda aliyemsaliti Yesu, kuna mtume mwingine ambaye alimkana Yesu.
Huyo mtume aliyemkana Yesu ni nani? Ni Filipo au ni Andrea?
Sio Filipo wala Andrea, bali ni Petro.
Vema. Kuna tofauti gani kati ya mtume Petro na Yuda Iskarioti? Kuna tofauti gani kati ya mtume Petro na Yuda Iskarioti? Monica.
Yuda alimuuza Yesu kwa vipande 50 vya fedha.
50 kabisa. Ni ngapi?
30.
30, alafu
Na Petro alimkana Yesu mara tatu.
mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo wote walimkana, ila Yuda alikata tamaa akajinyonga, na Petro alijuta na kujikusanya na kuendelea kuwa mfuasi. Sawa eh? Haya. Injili ziko ngapi?
Injili zipo mbili.
Zitaje.
Injili ipo moja. Injili
Vema, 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 vema. Injili iko moja, lakini
isipokuwa wainjili wapo wanne:
vema, wataje hao injili. Wataje.
Marko, Luka, Mathayo na Yohana.
Vema. Kati ya mitume kuna mtume mmoja ambaye alikuwa anaitwa mtume aliyependwa. Huyo mtume mpendwa ni nani?
Ni Abrahamu.
Huyo mtume aliyependwa ni nani?
Yohane.
Simama. Naye?
Mtume aliyependwa anaitwa Yohane.
Yohane Mbatizaji au Yohane wa Msalaba?
Yohane wa Msalaba.
Kweli. Huyo mtume aliyependwa anaitwa Yohane gani?
Mtume aliyependwa aliitwa Yohane Mbatizaji.
Kweli. Ndio. Wewe.
Mtume aliyependwa aliitwa Yohane Mbatizaji.
Haya. Mpe yule kule.
Mtume aliyependwa aliitwa Yohane Mwinjili.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeshakuwa na maaskofu wakuu wangapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam limeshawahi kuwa na maaskofu wakuu wanne, nao ni Mhashamu Askofu Mkuu Edgar Aristide Malanta, Mhashamu Askofu Mkuu Protas Laurean Rugambwa, Kardinali Laurean Rugambwa, watatu Mhashamu Askofu Mkuu Polycarp Kardinali Pengo. Wa nne, Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Sasa hili jimbo limeshakuwa na maaskofu wasaidizi wangapi? Sio?
Mhashamu Askofu Msaidizi Elias Nchonde,
Sema.
Mhashamu Askofu Msaidizi Titus Mdoe, Mhashamu Askofu Msaidizi Methodist Klainyi, Mhashamu Askofu Msaidizi Libena, Mhashamu Askofu Msaidizi Heri Mchamungu, Mhashamu Askofu Msaidizi Stefano Lameck Msomba. Sasa hivi amekuwa askofu mkuu wa jimbo la Bagamoyo.
Kwa askofu mkuu
Askofu.
umeruka mmoja,
Mhashamu Baba Askofu Mkuu Eusebius Nzigilwa.
sio askofu mkuu.
Mhashamu Baba Askofu Msaidizi Eusebius Nzigilwa.
Sasa ni askofu wa jimbo, sio askofu msaidizi tena. Umepata, ni Eusebius Nzigilwa. Haya, Tanzania kuna majimbo makuu mangapi? Uyataje na maaskofu wake wakuu.
Dar es Salaam, Judas Thaddeus Ruwa'ichi. Arusha, Isaac Amani Massawe. Dodoma, Beatus Kinyaiya. Mwanza, Renatus Nkwande. Tabora, Polycarp Laurent Rugambwa.
Rudia
Tabora, Kardinali Polycarp Laurent Rugambwa.
hali yake.
Protas.
Sawa.
Mbeya, Gervas Nyaisonga. Songea, Damian Dennis Dallu.
Sasa hebu arudie kwa mtiririko sasa unaofaa.
Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Judas Thaddeus Ruwa'ichi. Jimbo Kuu la Arusha, Isaac Amani Massawe. Jimbo Kuu la Dodoma, Beatus Kinyaiya. Jimbo Kuu la Mwanza, Renatus Nkwande. Jimbo Kuu la Tabora, Polycarp Protas Laurent Rugambwa. Kardinali Protas Rugambwa. Jimbo Kuu la Mbeya, Gervas Nyaisonga. Jimbo Kuu la Songea, Damian Dennis Dallu.
Vema. Misa ina sehemu 4 au 6? Misa ina sehemu 4 au 6?
Misa ina sehemu kuu tu mbili:
Zitaje. Umepata? Umepata?
liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi Takatifu.
Vema sana. Liturujia ya neno na liturujia ya Ekaristi. Je, misa inapoongozwa na katekista, hiyo misa huitwaje?
Misa inavyoongozwa na makatekista Huitwa.
Yule.
Katekista haongozi misa bali anaongoza ibada bila padri.
Vema. Kwa nini Wakatoliki tunamwabudu Bikira Maria? Sikiliza kwanza. Kwa nini Wakatoliki tunamwabudu Bikira Maria?
Wakatoliki hatumwabudu Bikira Maria bali tunamheshimu.
Vema. Aha. Jimbo Kuu la Dar es Salaam linazo parokia ngapi kamili na teule ngapi?
Jimbo Kuu la Dar es Salaam lina parokia 163 na 30 teule.
Vema. Ni sakramenti zipi ambazo ukishazipokea hurudii? Sakramenti zipi ambazo ukishazipokea mara moja hurudii tena?
Sakramenti ukizipokea mara moja ambazo hurudii tena ni ubatizo, kipaimara na daraja takatifu.
Ni sakramenti zipi zinamwingiza mtu katika kanisa?
Sakramenti zinazomwingiza mtu katika kanisa ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu.
Vema. Je, ndoa ilianzishwa na nani?
Ndoa ilianzishwa na Yesu Kristo.
Tunakuta swala la ndoa kwa mara ya kwanza katika kitabu kipi? Tunakuta habari za ndoa kwa mara ya kwanza katika kitabu kipi? Mama,
Katika kitabu cha Mwanzo.
rudia kwa sauti.
Katika kitabu cha Mwanzo.
Rudia tena.
Katika kitabu cha Mwanzo.
Vema. Katika kitabu cha Mwanzo ambapo tunasikia juu ya kuumbwa kwa Kaini na Abeli. Eti kuumbwa kwa nani?
Kuumbwa kwa Adamu na Eva.
Vema. Mimi katika uhai wangu nitapokea sakramenti ngapi? 9 au 10? Mimi katika uhai wangu nitapokea sakramenti ngapi? 9 au 10?
Utapokea sakramenti ni 6:
Zitaje. Hekima.
ubatizo, kitubio, kipaimara, Ekaristi Takatifu, upako mtakatifu wa wagonjwa na daraja takatifu.
Ndio, ndoaje?
Hautopokea.
Haya, vema. Haya bwana.
Haya, Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Baba Mtakatifu aliyekuja kwetu leo anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Vema. Haya, karibu tunamaliza. Nitajieni baadhi ya watakatifu wa Afrika. Nitajieni baadhi ya watakatifu wa Afrika. Haya, nione kama kuna walio wadadisi. Niwarahisishie. Leo kanisa linaadhimisha mtakatifu nani? Leo kanisa linamwadhimisha mtakatifu nani? Sirili wa Alexandria. Sirili wa Alexandria ni India au ni Pakistan? Ni Afrika ya Kusini au ya Magharibi? Aha, kuna mmoja kule anataka kujua. Ndio.
Alexandria ni imetoka Misri.
Vema. Kwa hiyo Mtakatifu Sirili ni mtakatifu wa Afrika. Kuna mtakatifu mwingine maarufu ambaye mnapaswa kumjua, ambaye anatoka pia Afrika.
Ni Agustino.
Vema. Agustino ambaye ameanzisha shirika la nani? La Waagustiniani, sawa eh? Paroko wenu wa sasa anaitwa nani?
Paroko wetu wa sasa anaitwa Father Ulrich Damian Kinyero.
Huyo ni Mkapuchini au ni Mkonsolata? Padre Kinyero ni Mkapuchini au ni Mkonsolata? Marisa. Simama.
Ni Mkonsolata.
Padri wetu anatokea katika shirika Mtakatifu Agustino, sio Mkapuchino wala Mkonsolata.
Vema. Amina. Na askofu wenu mkuu anatokea wapi? Anatokea wapi? Aika.
Askofu wetu mkuu anatokea Mkapuchini.
Anatokea shirika la Wakapuchini. Aha, wewe unataka kuongezea? Aiva.
Askofu wetu mkuu anatokea shirika la OFM Cup.
Eh?
Anatokea shirika la OFM Cap.
Vema. Anatokea shirika la Wakapuchini ambalo ufupisho wake ni OFM Cap. Ordo Fratres Minorum Capuchinorum. Aha. Leo mnapata kipaimara. Mtapakwa mafuta ya walangwa au ya wakatekumeni? Elisha.
Mafuta matakatifu.
Ya walangwa au ya wakatekumeni?
Ya Krisma takatifu.
Ya Krisma takatifu. Vema. Hiyo Krisma takatifu huwekwa wakfu lini? Krisma takatifu huwekwa wakfu lini? Haya, mpe pale Neema.
Krisma takatifu iliwekwa siku ya Alhamisi Kuu.
Huwekwa wakfu siku ya Alhamisi Kuu. Hiyo Krisma hutumika lini, lini, lini na wapi? Krisma hiyo hutumika lini, lini, lini na wapi?
Krisma takatifu inatumika katika ubatizo, kipaimara, daraja takatifu ya upadri na uaskofu. Pia hutumika kutabaruku kanisa na altari.
Sema. Kuna rangi ngapi za mavazi ya misa? Kuna rangi ngapi za mavazi ya misa?
Kuna rangi tano kwenye misa takatifu: waridi au pink, nyekundu, nyeupe, kijani na zambarau.
Mwisho, ni nani anaruhusiwa kubatiza? Ni nani anaruhusiwa kubatiza?
Mtu yoyote mwenye daraja takatifu anaruhusiwa kubatiza au katika hatari ya kufa. Kila mtu anayejua kubatiza anaweza kubatiza.
Vema. Nashawishika bado kumalizia na swali moja. Nani anaruhusiwa kuungamisha?
Mtu mwenye daraja takatifu na ambaye amevaa stola anaruhusiwa kuungamisha.
Aha. Watu wenye daraja takatifu wako ngazi ngapi?
Wapo kwenye ngazi ya pili
Ipi?
ya upadri.
Basi
Kuna ngazi tatu:
zitaje.
Ushemasi, upadri na uaskofu.
Katika hizo ngazi tatu ni nani wanaruhusiwa kuungamisha?
Anayeruhusiwa kuungamisha ni padri.
Pelekee yule
Ambaye amenyosha mikono.
Eh?
Ambaye amenyosha mikono.
Ala?
Ambaye amenyosha mikono.
Eh.
Anayeruhusiwa kuungamisha ni padri, askofu na shemasi.
Anayepaswa kuungamisha ni shemasi.
Anayeruhusiwa kuungamishwa ni padri au askofu.
Swali la mwisho kabisa. Pallium ni nini? Pallium ni nini?
Pallium ni vazi ambalo askofu anavaa kwenye shingo ambayo inaning'inia kwa chini na inaenda mpaka kwenye tumbo.
Anavaa askofu umesema?
Ndio.
Aha. Askofu gani?
Askofu mkuu wa jimbo.
Na nani tena?
Na Papa.
Vema. Kwa hiyo pallium huvaliwa na Baba Mtakatifu popote duniani, lakini pia huvaliwa na askofu mkuu katika maeneo yake. Katika maeneo Ehe. Kwa hiyo mimi navaa pallium katika jimbo kuu la Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Zanzibar, Mahenge, Ifakara na Bagamoyo. Hayo ni maeneo yangu ya mamlaka. Baba Mtakatifu maeneo yake ya mamlaka ni popote. Kwa hiyo akija askofu mkuu mwingine kutoka Tabora hapa haruhusiwi kuvaa pallium, kutoka Arusha haruhusiwi kuvaa pallium, na mimi nikienda kwao pia siruhusiwi. Umeelewa? Kwa hiyo mamlaka yangu kama askofu mkuu yanaishia katika majimbo hayo niliyotaja. Mtakumbuka haya.